Moja ya stori kubwa ambayo nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii inamuhusisha Diamond Platnumz kufanya show katika maeneo ya Mtwara. Lakini kabla sijafika mbali, hakikisha una subscribe. Diamond Platnumz ambaye ni msanii ambaye ni nguli kutokea lebo ya Wasafi ametangaza show kubwa sana kule Nangwanda sijaona. Kule Mtwara ndiko anakotoka Harmonize. Kama ulikuwa ufahamu basi na kujulisha hivyo ni kwamba huyu jamaa Diamond Platnumz anataka kupeleka moto kule kwa kina Harmonize, au sio? Nangwanda sijaona Mtwara. Kwa hiyo hiyo show ni Wasafi Festival na hii imeenda. Diamond atakuwa on stage, lakini pia akisindikizwa na wasanii wengi sana nyuma yake. Sasa hii inaweza kusema kwamba Diamond ameamua kupeleka Wasafi Festival Mtwara ili kuweza kuonyesha ukubwa wake katika muziki wa kizazi kipya. Na hii inasemekana kwamba anafanya hivi kuweza kupeleka kule show kule Mtwara Wasafi Festival ili kuweza kuonyesha kwamba ni mkubwa kiasi gani. Ametoa vibao kadha wa kadha, mfano Shu, ametoa Zuwena, ametoa Achi pamoja na mkubwa Koffi Olomide, lakini pia ameweza kutoa nyimbo kibao. Lakini sasa kwa namna moja ama nyingine anaweza kufanya kolabo na Jux, au sio bwana? Ameweza kufanya kolabo na Jux Enjoy, ni ngoma ambayo imeweza kumtambulisha sana au kuweza kumrudisha tena katika reli. Sasa kwa upande wa Harmonize, yeye mwaka huu ameweza kuweka rekodi kubwa sana kutoa ngoma ya Single Again, ambapo tunaona hadi wa Nigeria wenyewe wameweza kublow kwamba huyu jamaa ameshindikana, na ndio maana tunaona kijana Ruger akaamua kufanya kazi naye. Sasa inasemekana kwamba Harmonize alikaribishwa Wasafi Festival, lakini alikataa. Amekataa na akasema kwamba anapenda kuona watu wanafanya show vizuri, wakifanya kazi zao katika majukwaa, lakini anaombea kila laheri, hakuna bifu, watu waweze kumpa ushirikiano. Kwa hiyo manake Harmonize aliweza kumpa ushirikiano Diamond kwamba mashabiki zake wala wasimkatae Diamond, waende tu wakatizame show na yeye yuko nyuma yake, na pia anamwombea kila laheri katika show hiyo atakwenda kufanya kule Mtwara. Hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize ambapo alivyoweza kuulizwa katika interview ya XXL pale Clouds. Kwa hiyo tunaona Diamond amejiandaa na tayari washatangaza, na pia hii itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9. Na itakuwa ni siku ya Jumamosi. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.